Port. Masala ya wao kwenda kukaa Kamkunji mahali wao kivyao, watu wa Mombasa hawajui, there was no public participation, hakuna chochote. Wamekuja wamekaa mahali wanasema wanaenda kufanya concession. Ukiangalia concession, the difference between concession and privatization is still the same. Kuna mtu anakuja kuchukua kitu ambayo kiko already established, analeta sijui Dubai Port waje wachukue ile port yetu. Kuna watu wafanya hapo kazi, familia za tegemea hapo, kuna ndugu zetu, watoto wetu hapo ndo wameandikwa kazi. Leo Dubai Port akija Bahaji atakuwa ameichukua yeye, sasa ni private, ataandika mtu yoyote amtakaye kazi. Kwa vile na sisi tunataka uheshimiwe ugatuzi.
Watu wake
Ile ni kaunti ambayo imebarikiwa 70% lazima itoke pale pale nyumbani.
asilimia 30.
Lakini huyu akishachukua ni mali yake, hawezi kuwa controlled.
Kampuni ni mwaka jana zimefungwa, nimekuja kampuni ya clearing.
Zimefungwa, watu wamehangaika, watu wamehangaika, na kuna wenzetu ambao wao walikuwa mstari wa mbele kupiga vita, fulani ana hii, fulani ana hii, leo wao ndo wanao wamekunja mikia.
Wametulia.
Lakini sisi tunamwambia rais na hata tutamwambia pia baba yetu Raila Amolo Odinga, ni wakati usimame na sisi. Sisi tunasema hivi, kuna sehemu ambayo iko bure, ni Greenland, it's a green space.
Ya, ni mali ya umma.
Ni port pia, lakini haijajengwa yani.
Ndio.
Haijajengwa, ni greenfield.
Okay.
Huyo Dubai Port anayetaka kuinvest hapa tumkaribisha sana. Lakini port ambayo iko already established asiguse.
Asiguse.
Aende achukue pale greenfield, ajenge, aanze kuinvest pale, ajenge, huku kwengine awache.
Huku kwengine operations ziendelee kwa wengine.
Kwa sababu Bahaji, faida yatoka faida marudufu. Kwa nini waende kumpatia yeye lease kwa faida kidogo?
Zuia hapo kuta, haya. Alafu na Dongo Kundu tukafanywa uzinduzi mkubwa. Oh, tukajua sasa hapa tunakuja kumaliza matatizo.
Ikapigiwa siasa Dongo Kundu.
Kuliko kitu gani kilitokea?
Wajua mgala muua haki yake mpe. Walikuja wakafanya siasa Bahaji kule kwetu, wakasema Dongo Kundu baada ya mwaka tutakuwa tushamaliza, ishajengwa. Tukadanganywa kuwa tutawekewa 20%, tukachorewa ramani, tukaona sasa sisi twaselelea pale, ndo tungepata hao vijana wetu wakaajiriwa makazi, wakafanya mambo mazuri pale, ikiwa kina mama wenyewe, mama viazi auza pale, mama mboga, mama nini, wote tunkula huu na hasara juu.
Tulichorewa ramani tukasema kwisha hii. Tumekula huu.
Bajeti iliyopita hii, bajeti iliyopita badala ya 20% tunawekewa 1%, itakuja kuwa alafu bado watu kule Mombasa sikia, hey, Kenya Kwanza, oh, kufanyaje fanyaje.
Hatukuwekewa lolote.
Mimi nawaambia viongozi wa Mombasa, uwe uko Kenya Kwanza, simameni kama vile viongozi wa Kakamega walivyokuwa wamepigania.
Mwambiwa nyinyi viongozi hamtaki kushirikiana na serikali na Ruto na hamtaki nyinyi wakaidi.
Wajua kushirikiana kuzuri ni kuwa usitudhalilishe, usitunyang'anye haki zetu. Sisi leo Ruto akisema poti yenu hii nawaachia, hii Greenfield ndo nataka kupeana ijengwe, maendeleo yaje, tutamshukuru. Lakini leo waleta mtu poti yaingiza pesa zaidi, faida zaidi, waleta kwa mtu aje atupatie returns kidogo.
Upande wa Abdullswamad katika manake dakika zimeisha, katika alama 10 kama gavana yeye ndani ya huu mwaka mmoja na upuzi, unampatia alama ngapi?
Nampa 8 kwa 10, anjaribu sana, amejaribu sana.
Ameleta maendeleo. Ndio. Nasikia za chini huko, za chini chini kwamba Bi Zamzam anayo azma kuja kupigania gavana miaka ijayo.
Wajua hakuna mwenye kumiliki kiti chochote, lakini mimi bado naenda mbio na kiti cha kina mama.
Aste aste.
Asti asti. Wakati ukifika, si wananchi walioamua watanipigia kura kama women rep bado wako. Wakisema mama vuka gavana, taratibu navuka. Lakini kwa sasa bado nafanyia wananchi kazi. Mimi naomba tena wanipe tano tena, niendelee kufanya kwa kina mama.
Uendelee. Na katika swala hili la uongozi na wanawake, sababu ndo mada iko hivyo, naona kama kila tunaponoa mwanamke ambaye anakaribia kuja
No.